Moja kwa moja tuweze kwenda kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo ninasoma kwenye kitabu cha Marko sura ni ya 4 mstari wa 35 hadi 41, na nitasoma. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakawacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Ikatokea dhoruba juu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, Nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakawaambia, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari umtii? Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, katika neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo nataka kuzungumzia Yesu pia yupo ndani ya mawimbi na changamoto tunazozipitia. Maana wakati mwingi utapata ya kwamba si eti anataka tupitie ama si eti anataka tupitie yale, si eti amepuuza. Kwa nyakati nyingi utapata kwamba Yesu Kristo kuna jambo ambalo anataka tuweze kusoma pale. Na hapa tunaona hadithi ya wanafunzi wake na ambao walikuwa kwenye bahari. Yeye ndo aliwaambia tuvuke ng'ambo nyingine, na wakaingia kwenye ile melikebu. Na pale katikati kukaingiwa na dhoruba, pale katikati kukawa na mawimbi makali, pale katikati Yesu Kristo akawa yeye ametulia kule ndani na amelala. Na walikuwa pale wameanza kuhangaika kuhusiana na yale mawimbi, kuhusiana na zile dhoruba, lakini wakakumbuka kwamba walikuwa na mwalimu wao, walikuwa na Yesu Kristo kwenye ile melikebu. Wakaenda wakamwamsha, na Yesu Kristo akaja na ghafla akatuliza bahari. Na unaona pale wanashangaa, ni nani huyu na uwezo wa kutuliza bahari? Na hawa wanafunzi wake Yesu Kristo, kuna mambo na ambayo wanajifunza pale, kuna mambo na ambayo sisi tunajifunza. Katika nyakati nyingi utapata kwamba Yesu Kristo na Mungu anaruhusu tupitie katika hali, na ili tuweze kukuzwa katika imani yetu, na ili tuweze kukolea, tuweze kumachua katika imani yetu. Nyakati nyingi Mungu anaturuhusu tupitie katika majaribu. Nyakati nyingi Mungu anaruhusu changamoto na dhoruba na mawimbi katika maisha yetu, angalau tuweze kumtambua, angalau tuweze kusoma jambo kutoka kwake huyu Mwenyezi Mungu, maana yeye ni muweza wa yote. Yesu Kristo yeye alikuwa amelala, licha kwamba mawimbi yalikuwa makali kwa wanafunzi wake, wao waliendelea kuwa na hofu, wao waliendelea kuwa na uoga, lakini Yesu Kristo yeye alikuwa ametulia. Yesu Kristo yeye alikuwa katika amani. Yesu Kristo yeye alikuwa amelala, maana hakuna chochote kile na ambacho kinamtishia, hakuna chochote kile na ambacho kinaweza mkosesha amani. Lakini angalia wanafunzi wake Yesu Kristo wanakoseshwa amani na zile dhoruba, kama vile maisha yetu yanakuwa kila wakati. Wakati tunapopitia changamoto unapata kwamba tunakosa amani. Wakati tunapitia changamoto, wakati mwingine hata tunamsahau Mungu yuo ngali pamoja nasi. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukwambia, unapoondoka katika hiyo nyumba yako, unapoelekea katika shughuli zako, jambo moja uelewe, si eti kana kwamba hautapitia changamoto, ndio utazipitia. Si eti kana kwamba mawimbi hayatakuja katika njia zako, ndio yatakuja. Lakini kuna jambo Yesu Kristo anataka usome. Yesu Kristo katika hayo mawimbi, katika hizo dhoruba, katika hizo changamoto, bado angali na wewe. Si eti kwamba amekuacha. Huyu Yesu Kristo yuko katikati ya hizo changamoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatuambia kwamba hawezi akaruhusu jaribu na ambalo hauwezani nalo. Na ndio maana hawa wanafunzi Yesu Kristo alikuwa anajua alikuwa miongoni mwao, licha kwamba walikuwa na uoga, licha kwamba waliingiwa na hofu, walikumbuka ya kwamba walikuwa na mwalimu wao, na wakaenda wakamwamsha, na zile dhoruba zikatulizwa. Asubuhi ya leo Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, katika haya maisha utapata kwamba kuna mambo tunajifunza katika changamoto na ambazo tunazipitia. Kuna mambo tunajifunza kutokana na majaribu na ambayo tunayapitia. Katika yale majaribu unastahili kuelewa ya kwamba Yesu Kristo angali na wewe, na hata katika hizo dhoruba, hata katika hilo na ambalo unalolipitia. Si eti kana kwamba Yesu Kristo amekuacha, la hasha. Si eti kana kwamba Mungu amekuacha, la hasha. Angalia pale, Yesu Kristo alikuwa kwenye ile melikebu, licha ya kwamba mawimbi yaligonga, lakini wanafunzi walipomuita aliwaitikia na akawaokoa. Yesu Kristo anasubiri wewe umuite. Yesu Kristo anasubiri wewe umruhusu kuchukua usukani wa hiyo hali na ambayo unayoipitia. Sio wakati wa kuondoka katika njia za Mungu, sio wakati wa kubackslide, lakini Yesu Kristo anataka umuite. Yesu Kristo anataka uweke imani yako ndani yake na ukamuite katika hiyo hali. Yesu Kristo hataki ukakimbilie watu. Yesu Kristo hataki ukakimbilie mambo mengine. Anataka umuite yeye pekee. Kwa sababu gani ninavyosema vile? Kwa sababu kuna jambo moja tunajifunza pale kutokana na yale mawimbi na wanafunzi wake Yesu Kristo. Yesu Kristo kuna jambo alitaka. Alitaka wanafunzi wake waweze kukomaa katika imani yao na pia waweze kumwamini katika na hata hizo changamoto. Nawe Yesu Kristo ameruhusu hizo changamoto, ameruhusu hayo majaribu katika maisha yako, na ili uweze kumwamini, ili imani yako iweze kukomaa na umwamini na umuite yeye. Usikumbuke zile pesa na ambazo umehifadhi benki. Usikumbuke wazazi na ambao ni matajiri. Usikumbuke watu na ambao unajua katika vyeo vya juu. Lakini Yesu anataka umkumbuke na hata katika hilo, maana ako pale katikati. Anachosubiri ni wewe umuite, jinsi wanafunzi walivyomuita. Na pia anaruhusu hilo na ili uweze kumtumainia katika hali zote, na ili anapotuliza hizo dhoruba, anapotuliza hayo mawimbi, anapotuliza hizo changamoto na hata hayo majaribu, na ili akapokee sifa na utukufu. Maana neno linatuambia kwamba yote yanatendeka kwa wema kwa wote walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hivyo kama umeokoka, acha kuhangaika na hata wakati unapopitia majaribu, wakati unapopitia changamoto, ni wakati na ambapo imani yako inastahili kukolea. Angalia kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza sura ya 2 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta subra ama uvumilivu. Angalia pale, Yesu Kristo akiwa kwenye ile melikebu, si eti hakuwa anaelewa kilichokuwa kinaendelea, alikuwa anaelewa, lakini alitaka na hata katika hilo wanafunzi wake wamwelewe zaidi na pia waweze kumwaminia. Na ndio maana Yakobo anatuambia kwamba na hata wakati tunapopitia majaribu, wakati na ambapo tunapitia changamoto, tufurahini. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kupitia yale majaribu imani yetu inakolea, imani yetu inakuwa stahimili, yani inakuwa thabiti, na inapokuwa thabiti inaleta uvumilivu. Labda wale wanafunzi so wengine walikuwa wavua samaki, hivyo walikuwa wanaogelea. Kwa hivyo wakati mawimbi yalikuwa makali, hata wangesahau Yesu yuko pale ndani, waruke baharini, waamue kujiokoa na waogelee waende mahala kwingine. Lakini hawakufanya vile, walivumilia na wakakumbuka Yesu yuko pale, na wakaenda wakamuita na akatuliza dhoruba. Yesu Kristo anataka uelewe ya kwamba wakati mwingine anaruhusu hilo na ili aje na atende muujiza, na ili wengi washuhudie kile amekutendea, na ili wamfuate, na ili wampokee. Yesu Kristo anataka kutumia hiyo hali yako na ili wengi wamjue na wamfahamu. Hivyo katika hiyo hali vumilia, katika hiyo hali mwite Yesu naye atajidhihirisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka kupitia wewe uwe shahidi na wengine washuhudie yale amekutendea na pale waweze kumpokea. Jambo lingine ambalo tunastahili kuelewa kutokana na hili, si wakati wote na ambao tunahitaji kukimbia majaribu. Tunahitaji kuvumilia na kumuita huyu Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo anatuambia hivi, Anatuambia kwamba vyote vilivyomo duniani na mbinguni ni vyake. Hata hizo dhoruba, hiyo bahari na ambayo ilikuwa imechafuka bado ni yake, na ako na uweza wa kuituliza. Si eti kwamba alikuwa amelala hakuwa anaelewa kinachoendelea. Si eti kwamba amekuacha aelewi hiyo hali unayoipitia. Yesu Kristo anataka uvumilivu wako. Yesu Kristo anataka umwamini. Yesu Kristo anataka uelewe vyote viko chini yake, maana tayari ameushinda ulimwengu. Nawe nini hilo litakushinda Yesu Kristo akiwa upande wako? Huyu Yesu Kristo anataka utembee na yeye. Huyu Yesu Kristo hataki umwache. Asubuhi ya leo, sijui ni changamoto ipi na ambayo unayoipitia. Yesu Kristo hataki uasi imani, anataka uvumilie hapo, anataka umsubiri katika hiyo hali, na katika hiyo hali kutakuwa na faida, maana pale utajifunza kumwamini yeye pekee. Hataki ukimbilie msaada kwa watu. Ndiyo, kina Petro wangeita watu wengine, wavuvi wengine, marafiki zao, wawe wawasaidie, lakini wakufanya hivyo. Walikumbuka alikuwa na mwalimu Yesu Kristo na wakamuita. Yesu Kristo anataka umuite katika hiyo hali. Muite Yesu, muite pekee katika hiyo changamoto, katika hiyo majaribu, naye atajidhihirisha katika maisha yako. Barikiwa asubuhi ya leo. Baba, ni asante kwa neno lako. Umetufunza ya kwamba na hata wakati tunapopitia majaribu, wakati tunapopitia changamoto, tukuite wewe. Umetufunza ya kwamba wakati tunapopitia katika hizo changamoto, ungali katikati ya hizo changamoto. Mfalme wetu na Mungu wetu, unachohitaji kutoka kwetu ni sisi tukuamini. Unachohitaji kutoka kwetu ni sisi tukuite. Mungu wetu, tusaidie. Mahala ambapo tumepitia kwenye majaribu, tumepitia kwenye changamoto, tukaita marafiki, tukaita watu wakuu, Baba tusamee. Tukategemea watu, tusamee. Acha tukakutegemea wewe katika kila hali na ambayo tunayoipitia. Mfalme wetu, pokea heshima na utukufu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen, amen, amen. Barikiwa. Kumbuka subscribe kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza, na Mungu atakubariki.